Sasa tuseme wewe ni rafiki mwema, ni mtu poa. Sasa upo nyumbani kwako mida ya usiku ndo unajiandaa kulala na nini, ghafla mlango unagongwa. Anayegonga ni rafiki yako, unamkaribisha. Ametoka huko kuumizwa na mapenzi, ana stress vibaya mno. Unamkaribisha pale, unampatia maji, unamtuliza, unampa maneno ya kumtia moyo, kisha unaingia jikoni kumwandalia chochote walau tumbo lake lichangamke. Sasa ukiwa jikoni kuna sauti za ajabu unazisikia. Kwenda kumcheki rafiki yako, unamkuta kanywa sumu, anataka kujiua. Ebana, huwa najiuliza sana kama kweli kuna moto huko tunapoenda juu, tukisha kufa tutachomwa na hawa watu hawa. Jamani, jamani, dhambi zangu nikiangalia na za hawa, hawa wanahitaji moto wa gesi. Ni kweli. Mwaka 1984 binti mmoja wa miaka 18 anaitwa Elizabeth Fritz anafungiwa kwenye chumba cha chini. Unajua wazungu manyumba yao yanakuwaga yana chumba cha chini kinaitwa basement. Kule wanafanyaga kama store, mara nyingi wanawekaweka vitu na ambavyo hawavitumii. So Elizabeth Fritz anaenda kufanywa mfungwa kwenye hicho chumba ambacho kipo chini ya nyumba, na mara nyingi waga hata akinaga dirisha, na baba yake mzazi Joseph Fritz. Hii story inasikitisha sana, huwezi ukaamini. Bana, Elizabeth Fritz kama nilivyokuambia, ni binti wa miaka 18. Sijui ni kwa nini baba yake mzazi Joseph aliamua kumfanyia vile. Alienda kumfanya mfungwa kwenye basement ya nyumba yake. Mule ndani mchizi kwenye ile basement alikuwa amepatengeneza kama ka living room kidogo. Kuna choo hapo hapo, kuna sinki sula, kuna wia, kuna kitanda hapo hapo. Ni kadogo hako kasehemu, lakini jamaa alikatengeneza tengeneza hivyo, halafu akamfungia binti yake wa miaka 18 humo. Binti alikuwa anaishi humo na anafosiwa na Joseph baba yake aandike barua kwa ndugu wa karibu na watu wengine ambao labda wangemtafuta, awaandikie barua kwamba yeye yuko sawa, ametoroka tu nyumbani, hataki tena kuendelea kuishi pale nyumbani, kwa hiyo wasimtafute. Na jamaa alikuwa anamforce afanye hivyo ili watu wasije wakashtukia hata kwa namna yoyote kwamba huyo binti anaweza akawepo tu hapo hapo nyumbani kwake. Sasa Elizabeth akiwa anaendelea kuishi ndani ya hicho kibasement, Dingi alikuwa anakuja anambaka. Anambaka na anamaliza haja zake, elewi, anaondoka. Alimtia mimba mara 7. Na kwenye hizo mimba zote bahati nzuri tu binti yetu Elizabeth alifanikiwa kujifungua salama, lakini mtoto mmoja alifariki bana. Alivyokuwa mchanga mchanga tu na mle ndani hamna mazingira mazuri, hakuna mwanga, yule mtoto hakuweza kusurvive, alifariki. Kwa ambao waliweza kuishi ni watoto 6 tu. Watatu Dingi akawachukua akaenda nao juu. Akawa anaishi nao juu kwenye nyumba ile. Watatu akabaki chini kwenye basement, akawa anaishi nao Elizabeth. Jamaa akawa anakuja kwa wiki, anakuja mara chache sana, mara 2, analeta chakula, analeta na mahitaji mengine kwa ajili ya Elizabeth na watoto. Elizabeth alikaa humo kwenye hiyo basement kwa miaka 24, hajawahi kutoka. Na Dingi alipokuwa amekidesign kile chumba, alikidesign katika namna ambayo akakitia na soundproof ili hata Elizabeth asiweze kuomba msaada. Sasa alikuja kutokaje? Mwaka 2008 Elizabeth akamwambia dingi yake kwamba anajisikia kuumwa sana na mwanae pia anamuona hayuko vizuri. Kuna mtoto wake mmoja akawa amempoint hapo, anaumwa sana, tunaomba utupeleke hospitali tuweze kwenda kucheki afya zetu afu tutarudi tupatiwe matibabu, tusije tukafa pia. Kwa dingi akawa yuko convinced kwa sababu kuna namna pia aliona na yeye, kwa hiyo akakubali kuwapeleka hospitali. Lakini kumbe binti alikuwa ameshapanga mahesabu yake bana, akifika hospitali alipoti polisi, na kweli alifanikiwa kwenye hilo. Akaripoti polisi, Joseph akatiwa nguvuni, akawa chini ya ulinzi, akapelekwa mahakamani.
Kesi ilivyosomwa ikashtua umma. Kila mtu baada ya kusikia ile story ya Isei alimwona huyu jamaa ni mnyama kiasi gani. Iliumiza watu wengi sana, na hukumu yake eti ikawa tu maisha gerezani. Hey! Bora hata wangemchoma tu na moto wa gesi live, kwa sababu mimi naona kama haitoshi. Anyway, tuendelee tu bana na story ya leo, kwa sababu haya mambo ya wazungu nayo sometime. Yeah, lakini kabla tujaingia kwenye story ya leo, ikiwa wewe ni mpenzi wa story za kipekee kama hizi zenye maudhui kama haya, basi hapa Nachtor ndio sehemu sahihi. Hakikisha tayari umesha like hii video, umesubscribe kwenye hii channel, lakini pia usisahau kuacha maoni yako baada ya kumaliza hii story mzee. Na kubwa zaidi, usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanapenda story kama hizi, ili tuweze kujikusanya tuwe kijiji. E bana wazee, sidhani kama na nyie mshakutana nayo hii, unaambiwa usishauri mahusiano ya mtu. Hata kama anakuletea malalamiko kiasi gani, anakuomba ushauri kiasi gani, usimshauri. Acha tu, mwambie fanya unavyoona, kwa sababu mapenzi hayashauriki. Jamani, hebu ngoja nikusimulie hii story. Kuna huyu binti ni anaitwa Jay, ni mpambanaji sana, na alikuwa ni msusi kwenye saluni moja iliyopo pale Kigamboni Kibada. Au sio bana? Sasa pale alikuwa ni msusi ambaye ni mcheshi na yuko chapu kidogo mkononi, kwa hiyo hiyo ilimfanya watu wengi wamjue, lakini pia alikuwa anakutana na watu wengi sana pale saluni. Sasa miongoni mwa wale watu wengi ambao alikuwa anakutana nao Jay alikuwa ni binti mmoja anaitwa Gertrude. Gertrude alikuwa anakuja sana pale saluni kusuka mara kwa mara. Sasa kwenye kusuka mara kwa mara alikuwa anapendelea pia kusukwa na Jay. Wakiwa wanasukana, story nazo zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo eventually wakajikuta wamekuwa marafiki mashoga wa kufa na kuzikana, utawaambia nini? Sasa Gertrude alikuwa kai pia mbali na saluni hiyo ambayo Jay anafanyia kazi. Kwa hiyo sometimes tu akiwa free anaenda pale saluni, wanapiga story na wanaongea mambo mengi. Na kama unavyojua bana, wanawake kwenye story zao hawawezi kuacha mambo ya mahusiano. Kwa hiyo Gertrude alikuwa anamshirikisha pia shoga yake Jay masuala yake ya mahusiano. Kwa alikuwa anaongea sana na mshauri, usifanye hivi na hivi na hivi. Sasa Gertrude alikuwa na date na jamaa mmoja anaitwa Joe, mpenzi wake. Kwa hiyo alikuwa anamsimulia sana majanga wanaopitia kwenye unajua ups and down kwenye mahusiano waga hazikosekani. Kwa hiyo Gertrude alikuwa anamsimulia Jay ni jinsi gani Joe anamzingua au wanapitia situation gani na nini. Sasa Jay akawa akizisikia zile story, kuna namna anaona huyu Joe ni basi tu, ila anamtapeli shoga yangu. Hampendi. Na Gertrude anampenda sana Jay. Ndo alichogundua kwenye zile kesi alizokuaga anasomewa. Sasa Gertrude alikuwa anampenda sana Joe na wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Joe alikuwa anaishi maeneo ya Kijichi na mara nyingi Gertrude akitaka kwenda kwa mshikaji akwaga anaenda tu, atoi taarifa. Unatoa taarifa ya nini kwa mme wako bana? Utaweza wanawake. Sasa kuna siku akaona tu atoe taarifa, akamwambia Joe kwamba nataka nije kwako huko. Mchizi akamwambia leo usije. Leo niko na mgeni muhimu sana na sitotaka usumbufu tafadhali. Simu ikakatwa. Nti, nti, nti. Kupiga tena simu haipokelewi. Piga na kupiga simu haipokelewi. Akampigia shoga yake Jay. Akamwambia nakuja hapo, naomba unirequestie naelekea Kijichi kwa Joe, ananifanyia mambo ya... Sasa ile toni aliyokuwa anaongea nayo Jay ikabidi aulize, uko sawa kweli? Akamuelezea tu ni nini kimemfanya awe hivyo. Basi Jay akasema haina shida, mimi nakurequestia hapa. Kwa hiyo baada ya muda kidogo Gertrude akawa amefika pale saluni na huyo boda ambaye amerequestiwa akawa amefika. Kwa hiyo Gertrude akapanda pikipiki moja kwa moja kuelekea Kijichi kwa Joe. Kufika akakuta mlango umefungwa, akaanza kugonga kwa nguvu pale, anamuita lakini hakuna response yoyote, ni kama vile ndani hakuna mtu. Akatoa simu ampigie Jay shoga yake. Sasa wakati anatoa simu, akaona pale kwenye mlango kuna kitobo ambacho kinaweza kikamuonesha ndani. Akasogea mpaka pale akachungulia. Sasa kwa ndani akaona kuna mwanga, yani kuna taa imewashwa.
Humu ndani kuna mtu bana. Akampigia shoga yake Jay. Alipopokea, hivi unaweza ukaamini nimefika hapa, Joe hataki kunifungulia mlango na najua kabisa huko ndani na mwanamke. Yeye akamwambia, umejuaje kwanza kama yuko na mwanamke? Si naona taa inawaka. Yeye akamwambia labda alitoka akasahau taa, kwa sababu kwa jinsi unavyosema umemgongea huo mlango, kama angekuwepo ndani angeisha kufungulia. Hamna, huyu yuko na mwanamke anamjua vizuri. Kwa nini kwanza anikatie simu kule nyumbani afu apokei tena simu yangu? Na sasa hivi ninavyompigia kaniblock. Lakini huo sio uthibitisho tosha kama yuko na mwanamke ndani. Gertrude anaamini anayoamini kichwani. Sasa akamwambia basi sikiliza Jay huyo, sikiliza we njoo kwanza, njoo hapa saluni tukae, upumzike kwanza, utulize hizo jazba, afu baadaye utarudi nyumbani. Huyu Joe tutaongea naye baadaye. Mimi namsubiria hapa hapa. Yaani mimi hapa stoki mpaka nimuone huyo mwanamke. Ana nini cha kunizidi mimi mpaka Joe aniache mimi hapo aende kwa yeye? Mimi stoki hapa. Jay akakomaa kumuita arudi. Hataki mambo yawe mengi, lakini Gertrude alikuwa ameshaamua anayoamua kichwani. Akamwambia basi sawa, ukichoka utaniambia ukiwa unakuja. Mimi nakusubiria tu hapa, hamna shida. Kwa simu ikakatwa. Kwa hiyo Gertrude alikaa pale nje muda mrefu kinoma. Muda ulienda sana mpaka ikawa inaingia kama kagiza hivi na simu yake ikazima chaji. Mwisho wa siku akaona aondoke tu. Akaondoka akarudi mpaka nyumbani kwa shoga yake Jay. Akafika analia vibaya mno. Shoga yake akampokea, akamweka pale, akamuuliza sasa unalia nini? Akaanza kumwambia mimi najua tu ana mwanamke yule. Hasa mwanamke mwenyewe umemuona? Si, mimi najua kama angekuwa na ndugu yake mle ndani, ndugu zake wote nawajua. Ningejua tu kama yuko na ndugu yake, lakini yuko na mwanamke. Nani? Jay ikabidi amtulize, amfuatie maji, apunguze hasira kwanza, afu ili waongee vizuri. Na alipoenda kufuata maji akachukua na dawa pia za kumtulizia homa, maana alikuwa amelia vibaya mno mpaka amechemka. Sasa akamletea dawa akampatia pale, binti akanywa na akaanza kujituliza taratibu. Yeye akanyanyuka, Jay akanyanyuka akarudi jikoni, alikuwa anaenda kumwandalia chakula. Sasa akiwa jikoni akaanza kusikia movement fulani kama dawa zinafunguliwa hivi. Akuelewa. Sasa ile anarudi ndo anamkuta mtu yuko hivi. Akamwahi sasa ile kumzuia, amebugia mavidonge mengi, akamwahi kumzuia hey! Vingi akawa amevimeza vichache sana ndo akawa amevitema pale chini. Wewe unataka kujiua kisa huyo Joe? Hivi wewe binti una akili kweli? Sasa haya, wewe mfikiria basi, hata mfikiria hata mama yako, nifikirie na mimi, ukifa humu geto kwangu mimi si naenda kufungwa. Mimi ndo nimekuua. Hivi una akili gani? Hapo hapo binti akaanza kuminya tumbo. Reaction imeanza kutokea, yale mavidonge amekunywa ni mengi. Hasa hapo Jay ndo akili na pagawa. Afanyeje? Haelewi hata anafanya nini. Pale walipokuwa amepanga Jay, kuna wapangaji watatu, yeye na kuna wengine wawili. Huyo mmoja hajaigi kumuona, huyu mwingine kazi yake inaanzaga saa 1 usiku, anakuepogi mchana tu, usiku hayupo. Alivyoenda kumgongea akakuta tayari kashaondoka. Anapata msaada wapi? Sasa akiwa anachekecha kichwa akakumbuka kupigia marafiki awaombe msaada waje huko popote walipo, huyu jamani tunamsaidiaje tumtoe hapa. Sasa alivyopiga simu ya kwanza, huyo mtu akamwambia yuko geto kwako? Je, akamwambia ndio yuko geto kwangu, njoo basi tuwahi tumpeleke hospitali. Akamwambia mimi siji. Kama yuko geto kwako, fanya mchakato tu atoke geto kwako, aende akafie mbele huko. Akampigia wa pili, wa pili naye akamwambia hivyo hivyo, yuko geto kwako, mtoe akafie mbele. Sasa anashindwa kuelewa watu wana roho gani. Yeye alikuwa bado ana moyo, anaona kabisa kuna namna anaweza kaendelea, kuna namna anaweza akafanya akamsaidia shoga yake. Akapiga simu nyingi mno kwa marafiki tofauti tofauti, wote wakawa wanamwambia kile kitu kile kile, akifa humo wewe ndo utahusika. Sasa jamani, msaada. Sasa akiwa anaelekea kukata tamaa akakumbuka, ana namba ya daktari. Kuna jamaa alisomaga naye akasomeaga udaktari afu akapataga na kazi. Hebu ngoja nimpigie niambie cha kufanya hapa, at least tuokoe hii reaction isiendelee, huyu binti asife, afu nitafute namna ya kumfikisha hospitali. Akampigia. Alivyompigia Ehe. Namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Hapo ndo utaelewa wale wahenga ni wakina nani. Walijuaje mpaka wakasema siku ya kufa nyani miti yote waga inateleza, haishikiki. Sasa ndo kilikuwa kinatokea mule geto, mzee wa kazi. Geto la moto linawaka hivi. Binti ameshakuwa mwekundu muda huo, alikuwa ni mweupe hivi Gertrude. Mrembo! Joe naye sio alikuwa anataka nini? Binti mrembo mweupe likamuacha eti. Amekuwa mwekundu anagalagala pale chini, sasa ndo anakata roho sijui. Jay akapagawa. Hey! Akajipa moyo huenda ni mtandao. Hem, ngoja nimpigie tena. Akapiga tena namba ya daktari. Na kweli bana, kumbe ilikuwa ni mtandao tu. Simu ikaita. Inkru nkru, ile nkru tu hata haijaisha ya pili. Jamaa akapokea. Hey, Jay mambo. Hey, oh, niko na mtu hapa amemeza mavidonge, anahangaika tumbo, nisaidie nifanyaje? Jamaa naye kusikia hiyo sauti, na kwa kuwa ni daktari ni mtu wa tahadhari, akajibu direct. Amekunywa vidonge gani? Sasa hapo Jay ndo kwanza kuviangalia chini, havijui hata majina. Vile ambavyo vilidondoka wakati anamzuia ndo kwanza kuviangalia, anamuelezea vimeandikwa hivi. Lakini pia kasha yake limeandikwa hivi. Jamaa akasema paracetamol, hizo ni Panadol. Ni ngumu sana kufa hapo. Amekunywa vingapi kwani? Akasema nahisi kama 7 hivi. Hapo hawezi kufa. Cha kufanya tulia kwanza, alafu mpatie maziwa. Hakikisha anakunywa maziwa ya kutosha. Alafu na wewe tulia na atakuwa sawa. Baada hapo kitakachoendelea basi utanipigia simu kunijuza. Hey. Yeye akashusha pumzi. Akaenda chapu akaandaa maziwa akamletea pale, akayaweka pembeni. Si umesikia daktari alichosema? Sasa kama utakunywa si utaacha. Hapo akakaa mbali akawa anamwangalia hivi. Hivi umewaza nini ufanye hivyo? Hapo napo naniliu Jay kuna Gertrude kuna namna alikuwa tumbo limemwacha kidogo, kwa kuna namna alikuwa ametulia, ndo maana Jay akaanza kumuuliza maswali. Tumbo likaanza tena. Unaona aliyafuata mwenyewe maziwa Gertrude. Yaani unataka kufa afu unatusumbua sisi. Kufa sasa. Mbona unawahi dalili? Alipomaliza tu glasi akaunganisha na kutapika tapika yale madawa yote pale, tapika kishenzi mpaka nyonga zikaanza kuuma. Sio poa jamani, sio poa. Sasa baada ya kutapika na nini, Getu akawa ameanza kujisikia vizuri. Akakaa pale kitandani, Jackie akaanza Jay, sorry, so Jackie, Jay akaanza kumhoji. Hivi shoga yangu umefikiria nini kufanya upumbavu uliofanya hapa? Hivi umejaribu hata kufikiria watu unaowaacha mama yako, lakini pia umejaribu kufikiria kwamba wanaume ni wengi pia, kwamba unaweza ukapata tu mwingine ukajaribu tu ku give up yakaenda, ukaamua kuachilia tu mambo yakaenda. Getu akamwambia huwezi kuelewa, nimetoka mbali na Joe, wewe nimetoka naye mbali, nimemtengeneza, mimi ndo nilikuwa nampa hela. Hey! Ulikuwa unampa hela? Hilo lilimshangaza Jay. Kumbe wewe ndo ulikuwa unamuonga. Nilishaga mkataza huyu binti. Jay akawa anajiambia tu kichwani mwake, nishaga mkataza kuhusu mwanaume kwamba sio sahihi kwake, hakutaka kunielewa. Ila hila kumtumia hela hakuniambia. Kumbe basi ulikuwa deep sana. Hiyo mzee tayari ni saa 10 usiku, ni saa 10 alfajiri tu sasa. Yaani ilikuwa ni usiku wa heka heka. Ila at least Jay alikuwa amepata amani, binti sasa hivi anaendelea poa. Kwa hiyo wakaingia kulala. Kesho yake asubuhi Gertrude akaamka kujiandaa kwenda kwake na Jay anajiandaa kwenda zake kazini pale. Kwa hiyo wakati anatoka Gertrude wakati anatoka akamwambia Jay, nakuomba ukifika huko dukani kwako naomba uongee na Joe. Mwambie alichonifanyia sio sawa. Ananiumiza. Jay akasema sawa, atafanya hivyo. Gertrude akaondoka. Kwa hiyo Jay alipofika naye kazini, baada ya kufungua fungua pale, wamefagia fagia nywele, wameweka goli sawa, sasa wanasubiria wateja. Akampigia Joe. Akamwambia, wakasalimiana vizuri pale, so wanajuana. Baada ya salamu, Jay akanyooka direct kwenye point, akamwambia hivi, kwa nini unamfanyia hivi shoga yangu? Hivi unajua nakupenda kiasi gani?
Hivi unajua hapo hapo, hivi unajua ni jana kidogo ajiue kwa ajili yako. Umetuchezesha nginja nginja usiku mzima. Hivi unalijua hilo Jo? Naomba unipe majibu yaliyonyooka. Jo akamwambia sikia, mwambie huyo shoga yako mimi simpendi na simtaki, tuachane, aniache na maisha yangu. Mfikishie ujumbe kama nilivyokuambia. Asa je, kusikia yale maneno ni kama alikuwa kama vile anaambiwa yeye, kwa sababu alikuwa anafeel yale maumivu ambayo shoga yake alikuwa anayapitia. Afu baba alijisikia vibaya sana, akakata tu na simu. Akakumbuka tena, nishagai kumwambia shoga yangu Gertrude, huyu jamaa hakufai, lakini sasa hakunisikiliza. Akiwa mnyonge pale, simu yake kaita tena kucheki, alikuwa ni Gertrude. Anamuuliza, vipi uliongea na Joe? Akamwambia ndio nimeongea naye. Vipi, kwani umeongea naye pia? Nimeongea naye pia, lakini hatujaelewana vizuri, tumetukanana na tumeamua tu tuachane kwa sababu mwenyewe nimeamua kukubali round hii, nimekubali. Je, akaona safi. Kwani wewe pia amekwambia nini? Akamwambia kama ameshakwambia hivyo, je, akamwambia kama ameshakwambia hivyo basi alioniambia mimi yatakuvunja moyo zaidi, hamna haja ya kukuambia. Acha tu yapite, ila kama umeamua hivyo, moyo wako kabisa umeridhia, hautofanya tena mambo ya kipumbavu kama ya jana usiku, mimi nashukuru Mungu. Aisee, shoga yangu, nitakusaidia kwenye hii healing process, utakaa sawa, mimi nipo shoga yako, ukiwa na changamoto yoyote nipigie, mimi ndo ndugu yako, wala achana na hao wanaume. Sawa mama? Yani nakuhakikishia. Over. Basi simu ikakatwa. Jay hakuwa sawa kabisa hiyo siku, kwa sababu kwanza kulala, na alichopitia jana usiku kilikuwa kidogo bado kipo kichwani. Kwa hiyo alikuwa anasinzia sinzia sana pale ofisini, na sio kawaida yake, watu wamemzoea ni mchangamfu, kumbuka. Ikabidi pia wamuulize wasusi wenzake, vipi leo Jay, mbona kusinzia wakati wewe ndo wago unatuchangamsha hapa? Akawasimulia bana story ilivyokuwa. Aisee, watu walishangaa sana, wakampa na pole sana, alikuwa ni shujaa mno. Angekuwa mtu mwingine hapo, huenda hata naniliu Gertrude angeathirika zaidi, lakini alisimama vizuri na hey, huo ndo urafiki wa kweli bana. Basi baadaye akiwa amelala kwenye kochi pale ofisini, Jay simu yake ikaita tena kucheki, ilikuwa ni mida ya mchana tu kama saa 9 hivi. Na alikuwa ameongea na Gertrude kama mida ya saa 4 asubuhi. Sasa hiyo ni saa 9. Akaipokea. Sasa akashangaa toni anayoongea nayo nani Gertrude, hakuitegemea kabisa. Gertrude anaongea kwa furaha. Hey, we nani leo nani Jay upo? Vipi? Huko kila kitu kiko sawa? Kila kitu kiko sawa. Huwezi kuamini Joe amenipigia. Tumeongea, tumeweka mambo yetu sawa na tumerudiana. Tumerudiana? Kurudiana gani? Je, alichoka. Alijisikia vibaya rohoni. Tumerudiana na huwezi kuamini, ameniambia baadaye anakuja kwangu. Hajawahi kuja kwangu ila anakuja kwangu. Je, akakata tu ile simu. Akabloku kila sehemu na akaamaga na pale alipokuaga anaishi hakutakaga tena urafiki na yule binti Gertrude, alifuta kabisa urafiki. Kwa sababu how come we jana si ulikuwa ufe kwangu hapa? Wewe. Si ulikuwa ufe kwa kisa huyo mshenzi umemrudia? Nyie mnaweza mkaja mkashirikiana mkaniua hata. Hatujui nyie mna ajenda gani nyie washenzi. Na mimi nampongeza maamuzi aliyofanya. Wewe alirudiana Gertrude, alirudiana na Joe na wakaendelea, ila nani Jay wetu bana alimpunguza shoga mtu nani, alimpunguza Gertrude, na alifanya jambo la maana, alihama pale alipokuwa anaishi kwa mpaka leo hajuagi hata Gertrude anaishi wapi, hawajawahi kukutanaga tena. Anashukuru Mungu. Acha kushauri mahusiano. Watu wana mambo yao rohoni. Wewe anakuambia yani huwezi ukaamini Konka anachonifanyia. Lakini Kumbe ndani yake bado anamtaka Konka. We unamuua Konka. Yaani Konka nilijua tu. Hamna mtu pale. Wewe unamuona? Yaani shoga yangu nisikilize. Konka achana naye, atakusumbua sana. Kumbe msichana anakuona kama wewe naye unamtaka Konka. Acheni kushauri mahusiano ya watu. Ya bana, hapo ndo inakuwa mwisho wa story yetu ya leo. Hizi ni BlunderStories, na kama na wewe pia unataka story yako isikike hapa, basi tutumie kwenye hizo namba zinazopita hapo au kwenye social media zangu hizo hapo pia zinapita. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hii channel yetu ya Nachtor, muhimu sana. Mimi ndo mwenyekiti wa hiki kitongoji. Ukitaka kuingia kwenye kitongoji cha Nachtor, basi njia pekee ni kusubscribe, ambapo ndo utapata ID. Mimi nitakuandika kwenye daftari la kudumu kwamba wewe ni mwananchi ambaye unaishi kwenye kitongoji hichi cha Nachtor. Bana, tunazidi kuwa kijiji kikubwa na tufanye mambo makubwa zaidi. Mimi nawapenda sana. Na like video, acha maoni yako, usisahau kusubscribe, lakini pia tuweze kukutana kwenye video inayofuata. Bye.